Subscribe Mwananchi Digital.
Shirika la Maendeleo ya Mafuta nchini Tanzania TPDC linatarajia kufungua vituo 100 vya kuuzia mafuta nchini katika kipindi cha miaka 5 kuanzia sasa, ikiwa ni mkakati wake wa kurudisha rasmi katika biashara ya uagizaji, usambazaji na uuzaji wa mafuta ya petroli, dizeli na bidhaa zake. Akizungumza katika uzinduzi wa kituo cha kwanza cha kuuza mafuta mjini Musoma, mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Dr. James Mataragio amesema kuwa vituo hivyo 100 nchini vitamilikiwa kwa ushirikiano wa shirika la LAIC pamoja na halmashauri mbalimbali nchini, ambapo katika mwaka huu wa fedha wanatarajia kuvifungua vituo viwili.
Na usambazaji wa mafuta ili kuongeza ushindani na kupanua wigo wa ushiriki wa kampuni za kizalendo, kwani kwa sasa ushiriki katika uagizaji umekuwa ukifanywa na makampuni ya nje tu. TPDC inalenga kuhakikisha kwamba angalau nusu ya mafuta yote yanayoingizwa na kusambazwa nchini yanasimamiwa na TPDC. Kupitia katika mkakati wa kushirikiana na halmashauri zote nchini, TPDC inatarajia kujenga vituo 100 kwa miaka 5 ijayo. Halmashauri mbalimbali zimeanza kutoa maeneo ya kujenga vituo hivyo kwa kushirikiana na TPDC. Ni imani yetu kuwa mkoa wa Mara nao utashiriki katika mkakati huo.
Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amesema kuwa lengo la serikali kuingia katika biashara ya mafuta ni kutaka kuwasogezea kwa karibu wananchi huduma ya mafuta hadi maeneo ya vijijini, pamoja na kuhakikisha kuwa mafuta yanauzwa nchi nzima kwa mujibu wa bei ya soko la dunia ili kila mwananchi aweze kuhudumiwa.
Na kuwaiteni hapa nikuja kuwaambia tumewaletea kituo cha huduma cha mafuta, lakini pia biashara. Na maana yake nini? Bei ikipanda, EWURA wana regulate bei kwa wote. Bei ikipanda, wengine watapandisha bei hao wote, lakini TPDC usipandishe sana bei. Ndio manufaa ya wananchi hao waliosimama hapa. Pigeni makofi sasa. Tunataka wananchi wa bodaboda wafaidi mafuta haya, wananchi wa taxi wafaidi mafuta haya. Na tunataka sasa, hii ni hatua ya kwanza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mimi ninataka kila mitaa mikubwa ya hapa Musoma mjini tuweke vituo vya namna hii. Kila mtaa. Tumewachosha wananchi kutembea na mabombonya, yale mabombonya mnayajua ya mafuta, wengine kwenye ubavu, wengine chini ya pikipiki, wengine mpaka mgongoni ameshawaunguza. Tumechoka.
Naye mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima amesema kuwa hatua ya serikali kuingia kwenye biashara ya mafuta ina maana kubwa katika uchumi wa nchi na wananchi kwa ujumla.
Shughuli hii inakuja kufanyikia Musoma, umeleta message kubwa sana. Sasa sijui kama ndugu zangu mnajua umuhimu wa shughuli hii, umuhimu wake wa kimkakati kwa nchi hii na kwa uchumi wa nchi yetu. Alafu jambo hili lije kufanyika Musoma. Ndugu zangu, mimi niseme tu, mimi ndio mkuu wa mkoa wa Mara. Mambo mengi yanakuja pale kwangu na yaona kwa macho makubwa kuliko nyinyi. Mheshimiwa Magufuli ametutendea haki watu wa Mara.
Subscribe Mwananchi Digital.